Mũrĩega rĩngĩ? Mi kwa majina naitwa Lucy Awuor Ekeno. Kwetu ni Kisumu. Ni Bwana alifanya nikuje pande hii. Sasa mi nauliza aje, hii pombe itaisha lini? Na juu mheshimiwa ametuambia useme sababu. Mi niko na mzee na watoto sita, hakuna mwenye anijui hapa. Na mi nimeuza mboga. Hata mi nimeguzaguzwa venye mnasikia yule amegu, lakini navumilia mpaka nifike ha. Mimi huyu mheshimiwa nasema Mungu ambariki hata hapo pahali amekaa. Kama sio huyu watoto wangu hawangesoma. Huyu amekaa hapa. Mimi mzee yangu hata ako hapa. Na mimi nimewahi letwa hii station na nimeteseka jameni juu ya pombe. Nimewahi letwa hapa. Ukipika ugali, mzee anahutahutia kidogo hivi, hakuli juu ya pombe. Waruga nyama, mũthuri ndangĩhota kũrĩa nyama. Waruga kĩ? Mzee anakaa huko kwa pombe kutokea asubuhi mpaka saa 9. Jameni, tuko na wazee? Vijana hii yetu wanalala huko kwa mapombe, wataoa, watapata mabibi? Mi naongea nikijua nitafuatwa, lakini mkubwa amesema ako. Na siogopi. Na siogopi. Ndio maana nilitoka Kisumu na nikakuja hapa. Mzee yangu ako hapa. Nauliza aje, huyo mwenye analalaga kwake akikunywa pombe mpaka saa 9, ako hapa? Ajitokezee hapa tumuone. Ako? Yeah? Hapa tuko na kilio. Wamama, huwezi weka kuku, huwezi weka mahindi. Ukitoka hivi na kikapu yako unaenda kutafuta mboga, mzee ametoka na maragwe. Hapa iko boma tatu. Mheshimiwa Gachobe, mimi wanifuate waniue, mi sijali, umenilelea watoto, watabaki wakikaa Kenya. Boma iko hapa, inakamuliwa mpaka na blanketi. Imagine umejifunika blanketi, unaenda kufunika nayo pombe. Eh? Hawa wazee, tuko na wazee kweli jameni? Yeah? Hapa chini, hapa unasikia hapa. Hapo ndio mzee wangu analala huko. Na msicheke, nalia. Nataka usaidizi, nalia. Juzi nililetwa hapa na ndugu mmoja ya mzee. Hapa hapa. Naambiwa sipikii mzee, mzee haogi, sijui nini, ni pack your things, enda Kisumu. Nikashindwa, nitapack vitu zangu, na ni mzee hataki kukula, analala kwa pombe. Mi nalala peke ya? Siogopi. Kama nitafukuzwa leo, nitaenda Kisumu, magari ziko bado zinaenda. Mi nauliza aje? Mande, Mande, Mande. Ndugu yake ndiye alikuja kubeba mzee. Anakuja saa 9. Kwa nguvu. Nguvu napigia simu mzee, niko naye hospitali, natakana 7,000. Hata hawezi chukua simu. Huyo nguvu ako wapi? Atoke hapa aniambie pahali alikuwa. Wacha achemushe, Mungu ako nyuma, atachoma yeye na nyumba yake yote. Huyo mzee wangu saa hii, mheshimiwa, tulienda Arari. Hakuna mwenye alinipea pesa, hata ndugu yake kupigia simu. Na ni mdogo, ni mzee wa kijiji. Kwanza huko kwa chief ndio, huko kwa hizo maboma za pombe ndio mzee huyo huyo mkubwa, simuogopi na ako hapa. Anaendaga huko. Unasikia alinunulia huyu, ananunulia huyu, ananunulia huyu. Na ni mzee wa chief. Anifukuze leo, nitaenda Kisumu. Niko na tikiti. Mzee yangu nikapeleka hospitali. Hakuna mwenye alinipea pesa. Saa hii bado inatakana pesa nipeleke mzee Kijabe. Natoa hiyo pesa wapi? Nguvu Wajara wa Mboi, mnichangie pesa na Mungu awabariki.
Kwa majina yangu naitwa Jane Waithera kutoka Mumui. Na mimi mwenyewe ni single mother. Mnikubali tu hawa wakubwa wetu wanijibu maswali mawili peke yake. Mmenikubali? Madam ACC, you promise us within 1 month pombe itaisha. Iliisha? Chief Bogo. Chief Bogo, you promise us. Na usituambie iliisha. I myself nilifanya kutoka Sunday na Monday nilikuwa huko. Pombe inauzwa ama haiuzwi? La tatu, tumedemonstrate, hii ni mara ya pili. Have you ever seen our MCA? No. Tuko na MCA ama hatuna? Mambo ya jana ilitendeka jana.
Kama sio pombe haramu, imagine kabisa kabisa, mama kama mimi nafungua mboga, polisi mzima ananichokora na huko. Hiyo ni haki? Hatuna haki wa mama? Hatuna haki wa mama? Nataka kuuliza mara ya mwisho, mpikaji wa pombe haramu wako na bunduki? Kulikuwa na wezi wa ng'ombe na wabuzi hapa, waliisha ama hawakuisha? Wanauza pombe na bunduki ama wanauza pombe na mikembe? But how comes hii pombe haishi? Kama ni eneo la Thuthu ni boma ngapi? Boma nne. Juu kuna ngapi? Mbili. Chini kuna ngapi? Momoi kuna ngapi? Tatu. Mbagoine kuna ngapi? Mimi nilikuwa mmoja mkunywa pombe haramu. Wakati nilijua maana hiyo pombe na ni sumu, nikaya. That's why niko hapa. Mimi ni wa yatima. Mamangu anajua pombe. Au kabisa kwa kaburi. Nami nikunywe nikufe niwaache. Na sasa hivi hayangali kwa yatima. Hata kama angekufa mama, ana gawarida. Sasa swali iko, Madam ACC, Junge, MCA, itaisha ama itaisha? Sio nyinyi nauliza. Watu hiyo polisi sio mtu wa kwanza, juzi alipiga mwingine hapa juu. Na je, kama anapiga wamama na wanaume wako wapi saa hizi? Kufu death. Wako chini. Tukahakikishiwa within one month hii pombe itaisha. Kulikuwa tarehe 2 August, tarehe 3 tukaitwa mkutano Momoi. Na tukatulia tukaheshimu hawa maofisa wetu. Tarehe 2 tukanyamaza, 3 tukanyamaza, 4 tukanyamaza. Sasa 5 wanadunga mchumali. Baada ya mwezi mmoja tumezika msichana wa 27 years old. Hey. Mzee ametoka kwa pombe ameenda kumuua kama nyoka. Baada ya wiki ijaisha mwingine pale kwa Mwisraeli alinyongwa kama mbuzi. Kwani mpaka lini? Mtu hakikishie saa hizi kama haitaisha, we are not tired. Tutapata Rigathi. Hawa ni wamama na Rigathi. Urenda hikio no ni athuri aya mathira othe. Ndikuongerera mwana. Mkikaa kwa viti hawa waishe mugucagũrwo nĩa? Na rĩka wacobe wewe nĩwe Rigathi. Na tusikiaga sana wewe. Na Mungu akubariki sana. Tukipiga nduru anakuwa kwanza kutuitika. Tumesema. Na poleni sana kama nimewagusa roho munisamehe. Nikio ndaumire kwa mũthuri nĩ kanua gaka. Mtusamehe sana, but we need action. Tafadhali, tafadhali sana. MCA na machifu ajunge.